Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio TV. PETER MSIGWA huyu alishawahi kuwa mbunge katika jimbo la Iringa mjini. PETER MSIGWA kupitia mtandao wa Twitter ameamua kumpongeza Tundu Antipas Lissu, kumkumbuka kwa namna moja ama nyingine. Wanasema kwamba maji hayasahau mkondo. Nataka ninukuu maneno ya PETER MSIGWA aliyomwandikia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, PETER MSIGWA, na nukuu: "Nakutakia upendo mwingi rafiki yangu na kukumbuka sana. Bado wewe ni miongoni mwa akili bora kabisa ambazo nchi hizi inazo. Naendelea kuombea kwa Mungu akupe ujasiri, nguvu na ustahimilivu wa kushinda changamoto zote zilizo mbele yako." Mwisho kunukuu maneno ya PETER MSIGWA ambayo ameandika katika mtandao wa Twitter. Amemkumbuka wakati ambao walikuwa pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini amemwandikia maneno hayo ya kumtia moyo kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anakipitia sasa hivi gerezani. Tundu Antipas Lissu ni takriban mwaka mmoja tangu alivyokamatwa kwa kesi yake ya uhaini imeshatamatika mpaka sasa, na bado kesi hiyo bado haijatangazwa ni lini itaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwafaka wa kesi hiyo unafika tamati. Na ifahamike kwamba PETER MSIGWA kwa sasa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, baada ya kuondoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuhamia katika chama tawala ambacho ni chama cha CCM. Amewashangaza wengi kuandika maneno haya ambayo watu wasingeweza kutarajia kutokana na sasa kwamba kwa sasa PETER MSIGWA ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Maoni yamekuwa ni mengi, nataka nipite katika sehemu ya comment section hapa. Wa kwanza anaitwa Liberation Mwangu anasema, "Brother PETER MSIGWA, you are good man." Lakini Grand Wizard anasema, "Acha unafiki mchungaji, no offense but stop it." Amani TZ anasema Balozi Polepole alipoona hapendezwi na yanayofanywa na serikali anayotumikia alijihuzuru. Sasa wewe wanaomtesa unaye unamwonea huruma, unakula nao sahani moja, tutakuelewaje? Lakini Jatiz anasema, "Imagine unashindwa kutype mpaka unatumia ChatGPT. Urafiki huu utakuwa wa mashaka sana." Lakini Kimoda anasema "Umenukuu kwa nani mzee, au hujui maana ya hayo?" Ameandika Kimoda. Lakini Istora anasema kwenye hii na wewe sasa akili zinaanza kurudi ili uwe huyu tunayemjua vizuri. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoka katika chapisho la PETER MSIGWA. Jina langu ni Koa TV. Tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Tunakatujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.